Pela, karibu mpenzi wangu.
Asante.
Hapa ndo nyumbani, jisikie poa, kila kitu kiko sawa. Unasikia? Sasa mbona uko mbali? Unasikia?
Ndani joto, tupumzike, tutaingia.
Joto wapi bwana?
Unajua kutoka stendi mpaka hapa.
Okay, sasa sikia. Nataka nikuandalie maji, kila kitu, kwa sababu leo ni mheshimiwa, hutakiwi kupika wala kufanya chochote. Unasikia?
Asante.
Odi. Kaa karibu.
Asante sana. Mheshimiwa.
Marahaba jambo.
Mheshimiwa.
Marahaba jambo. Karibu.
Asante sana mzee wangu.
Ndio.
Za siku mbili tatu.
Ah, tunashukuru.
Okay.
Ehe.
Nashukuru nimeenda salama na nimerudi salama.
Eh.
Na nimekuletea ugeni huu.
Ndio.
Huyu anaitwa Pela, ni mke wangu ambaye nimeamua kwenda kumuoa nyumbani Morogoro.
Ah, hongereni sana. Karibuni sana, hongereni sana.
Asante sana. Asante sana. Pela. Hao ndo wazazi wangu na ndio wenye nyumba hii. Huyu anaitwa Mzee Kasimu na huyu anaitwa Mama K.
Mama Kasim. Labda tu niseme kitu kimoja kwamba mimi nimefurahi sana. Nimefurahi sana kwa sababu unajua umri kama huu wakikubali kuolewa au kuoa basi ni kuwapongeza. Kwa nini? Unajua wavulana mnapata vishawishi kutoka kwa wavulana wenzenu kwamba hujazimaliza starehe za dunia alafu unaoa, eh? Na wasichana nao hivyo hivyo mnapata vishawishi kama hivyo kwamba bado msichana mdogo hujamaliza starehe za dunia unaolewa. Lakini ukiona kwamba mwanamke kakubali kuolewa na mwanamume kakubali kuoa, basi ni jambo la kushukuru sana. Mimi hapa hongera sana.
Asante sana.
Na mama, labda nikwambie kabisa, karibu hapa nyumbani. Na ni kwamba kweli huyu kijana tumemlea kwa muda mrefu sana, ni mwenetu. Na humu ndani sisi hatuna ubaguzi. Tunapika pamoja, tunakula pamoja. Kila kitu kilichomo humu ndani ni chenu. Mke wangu, umepata rafiki. Eh?
Sana. Karibu mwana.
Asante.
Sisi ni wenyeji wako na jiji tutakuonyesha vizuri tu, utalijua sio unapapa.
Shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Salama za siku mbili tatu.
Tunashukuru Mungu. Karibu.
Asante sana. Wazima wote?
Wazima, tunashukuru Mungu.
Mzee nimemkuta.
Ah, mzee umemkuta yupo. Nikuitie? Anakuja.
Oh, karibu bwana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Ah, kaa, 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 kaa. Kaa. Sio na wasiwasi, kaa. Karibu sana.
Asante, shikamoo mzee wangu.
Marahaba. Habari za safari yako?
Safari nimekwenda salama na nimefika salama na nimerudi salama.
Ndio. Naam. Sawa sawa. Haya, vipi ulichokisafiria umefanikisha?
Inshallah Mwenyezi Mungu anabariki. Nimefanikisha na nimekuta jiko.
Oh, hongera sana. Hongera sana kijana eh? Hata mimi nimefurahi. Naona hata mama yako pale ametabasamu.
Hongera yako.
Asante sana mamangu.
Sawa sawa. Mimi nimefurahi kwa sababu umeondokewa na ukapela. Ukapela sio mzuri mwanangu. Ukiangalia una kazi nzuri tu. Ushafikia umri wa kuoa. Kwa nini usioe na wakati umri wako ushafikia kuoa? Lazima uoe. Eh? Nimefurahi sana.
Vipi ndio umekuja kuanza kazi leo?
Ha, mume wangu, aanze kazi leo hii hii. Sio ustaarabu bwana.
Hapana. Mke wangu nilikuwa namtania tu. Nilikuwa namtania, najua. Leo leo tu maraze.
Si ndio hapo?
Sawa. Basi kesho kutwa unaweza kuja kuanza kazi.
Okay, nashukuru sana mzee wangu.
Asante asante.
Haya.
Uwe na amani eh?
Asante. Sasa mimi ngoja niwahi nyumbani. Pela. Malala. Basi leo ndugu yangu nimeenda kwa boss kuripoti. Boss kanipokea fresh na kaniambia kesho nianze kazi. Na amefurahi sana mimi swala langu la kuchukua jiko. Yaani mimi mwenyewe nimejisikia raha bosi kufurahi. Inaonekana kuoa ni jambo la heri kwa kila mtu. Uongo mke wangu?
Ulikuwa hujui.
Nitajulia wapi mama? Eh? Sasa nataka unisikilize Pela kwa umakini sana. Kwa sababu mimi hapa Dar es Salaam nimekutangulia. Unaelewa? Kwa hiyo nadhani kuna sehemu nyingi hujazijua na hujajua tabia ya mtu yoyote. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini. Huu mji ndugu yangu una mambo mengi sana ya ajabu. Si unaona kwenye magazeti wanaandika, lakini mambo ushuhudie, lakini kuna mambo mengi ya ajabu. Kwa hiyo unachotakiwa kitu hichi kimoja. Kutokusikia mambo yoyote, kwa sababu hapa utakuja kusikia mengi, mabaya, mazuri. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa, ukisikia sikio hili la kulia leo linatokea hili la kushoto. Unasikia? Alafu kingine mpenzi wangu, nadhani mimi nimekutangulia hapa Dar es Salaam. Ushanielewa? Sidhani kama umesikia kwamba sijui nani Sadi kafanya chochote hapa, hakuna. Ushanielewa? Mimi naishi na watu vizuri. Kwa hiyo kinachotakiwa wewe kuwaheshimu majirani. Kwa mfano Mama K yule. Mama K kama mamako. Unaelewa mpenzi wangu? Unasikia? Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini. Alafu kuna swala lile la nanio. Magenge utavuka tu barabara kule. Maji yanapatikana hapa hapa. Unaelewa? Kwa hiyo nadhani hakuna kitu kitakachokusumbua. Umemaliza shughuli zako, umeongea na Mama K, unarudi ndani. Sio masuala sijui ya tantalila hamna. Hapa hakuna masuala sijui urafiki, sijui leo nimeenda sijui Manzese sijui wapi, mambo haya hamna. Dar es Salaam si hatuna mambo haya. Unamsikia mke wangu? Eh? Alafu lingine mpenzi wangu. Inaonekana hizi nywele zilikuwa zina rutuba, sema ndo kule kijijini. Sasa hivi naiona nywele imeshiba sana. Kweli? Nywele ilikuwa nyekundu sasa hivi nyeusi. Habari za leo Mama K.
Mbaya.
Baba yake nini?
Hivi mi pochopocho yote kila siku kubeba kuingiza hapo chumbani kwako. Unashindwa hata kuniletea kipande cha mkate. Alafu unaniuliza habari za leo mama Keo, unategemea nitakwambia nzuri. Sasa sikiza nikwambie. Sina kusemesha wewe.
Karibu.
Asante mke wangu za kushinda.
Safi, habari yako?
Hakuna tatizo lolote.
Kwa hamna kabisa.
Kabisa. Pela. Inabidi tuvumiliane kwa shida na raha. Nasikia mama?
Ovyo. Tuvumiliane kwenye nyumba yangu. Nyumba ya kupanga si mjenge ya kwenu.
Naomba chumvi na shida nayo kidogo. Dada, nimekuambia naomba chumvi kidogo tu, siko polote. Mbona unakuwa kama unanisusia? Nimekuambia naomba chumvi kidogo. Sasa unanipa yote maana yake ndio nini? Si nitanunua tu nyingine ya kwangu. Kwani mpaka nipe yote hii jamani? Ah. Lakini ustaarabu hatari. Nanuia chumvi katika maji. Maji ni mazuri, lakini akiwa na chumvi hakuna anayataka, hayatamaniki kwa yeyote mdomoni. Basi maji nayatia chumvi, yule mwanamke achukiwe na kila mtu. Popote apitapo kila mtu amchukia muone kama si kitu gani. Yaani kila atakayetia maji ya mdomoni amuone yule hafai katika dunia hii. Lakini mimi basi nionekane mzuri, mtamu kama maji ambayo hayana chumvi. Maji yaliyoko na chumvi hakuna anayependa bwana. Maji nayamwaga eh? Basi kama maji ukimwagika unaweza ukazoleka na yeye azoleke, apendwe. Lakini kama haya maji ukiyamwaga hayazoleki, basi apotelee huko huko maporini kusikojulikana. Shenzi. Hivi mume wangu, mimi kuna jambo nataka tujadili kidogo.
Jambo gani?
Yaani kuhusu mgeni alikuja juzi juzi pale nyumbani.
Unamaanisha kwamba huyu mke wa Sadi
Ndio manake
amefanya nini sasa?
yule binti simuelewi. Yaani kila nikimwangalia hivi nahisi yule mtu sio mzuri kwetu. Yaani hatufai pale ndani. Kila nikimwangalia naona kabisa ana matatizo na hatufai mle ndani. Kama vipi tumpe notice aondoke.
Sikiliza mke wangu nikwambie. Ulikolalia wewe mimi ndo nilikuamkia. Fahamu kwamba mimi nafahamu kila kitu kinachoendelea. Sasa basi, waache watu waishi maisha yao.
Sasa unavyoniambia unajua kila kitu, kitu gani ambacho unakijua wewe?
Nasema hivi mke wangu, kinachoendelea na kifahamu A to Z. Sasa waache wao waishi maisha yao. Sasa utaanza gugu hapa, tuanze kuzozana, kukaripiana kila wakati, kila siku sisi gengeni hapa kugombana. Tena mimi bora niondoke tu nikapumzika nyumbani, maana nimeshakuona tayari. Lengo lako sio zuri. Mtu unaongea utafikiri chiriku bwana.
Mama Kasimu za leo.
Safi, vipi mama?
Nilikuwa naomba pilipili.
Hivi wewe, hebu nieleweshe kitu kimoja kwanza. Hivi mimi kwa hiyo mimi umenionaje yani? Au mmenichukuliaje?
Lakini Mama Kasimu, mimi na mgeni sasa hivi.
Sasa mgeni wako wewe mimi ananihusu nini? Mgeni wa kwako wewe anahusiana vipi na maisha yetu mimi na wewe? Alafu hebu kae siku moja kumbuke fadhila. Kumbuka vitu ambavyo nishakufanyia wewe. Wewe sio kunifanyia mimi hivyo.
Nakumbuka sana Mama Kasimu, lakini kwa sasa hivi mimi naomba uniache.
Nikuache nini? Nikuache nini? Wewe kama una wageni wako na mambo yako fanya chochote unachotaka. Lakini mimi unatakiwa unipe haki yangu ya msingi. Wewe kusema eti mimi tu niache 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 maana yake ndio nini? Au mimi umenichukuliaje?
Sasa pamoja na hayo, hiyo pilipili unanigea au nipi?
Chukua pilipili ondoka zako.
Shukuru Mama Kasimu, mambo usahau.
Nimekuita hapa, kuna jambo nataka tuliongelee kuhusu duka. Sawa. Kipindi chote uko likizo ya ndoa yako, mimi ndo Wanauza pale dukani. Nikagundua kuna tofauti kubwa sana kati ya mauzo yako na mauzo yangu mimi. Sasa nikagundua Sadi unaniibia. Nataka unieleze hapa ukweli kabisa. Unaniibia au niibii?
Unajua bosi.
Sasa Sadi, kwani usiseme ukweli? Eh? Una kazi ya kujizungusha zungusha tu hapo. Kwa nini useme ukweli ukapata kusamehewa?
Sikiliza bwana. Ninachotaka uaminifu. Fanya kazi kwa uaminifu. Sihitaji uniibie hata kibiriti dukani kwangu. Sitaki. Umenisikia bwana Sadi? Tuishi kama marafiki bwana. Sitaki ugomvi na wewe. Na ukisubutu kuniibia, mimi nitakufukuza Sadi. Nitakufukuza. Ha, unaweza kwenda.
Sadi, subiria chai.
Huyu kijana vipi? Ananiibia?
Ujue vijana sasa hivi wanasumbua. Wanasumbua.
Hivi mimi kosa langu nini? Kumweka dukani? Nimweka dukani nikijua kama moja ya ajira kwake.
Ndiyo.
Nina ndugu wangapi mimi?
Tena unao wengi tu.
Naona ndio unaingia, ulikuwa wapi?
Hiyo ndio salamu.
Sasa nikusalimie nini? Kwanza ulikuwa umesafiri au? Maana kazi huna. Lakini kutwa unachanja mbuga.
Sasa maneno yote ya nini mke wangu? Wewe niletee chakula hapa na ile mambo mengine ndio yataendelea.
Kwa hiyo nimekuona nikimbia nikakuletea chakula ule, sio?
Kalete chakula.
Ah, nikuletea chakula. Chakula tu baba. Mahanjumati. Haya, usijali. Chakula kinakuja sasa hivi wala usitisha. Hapa umefika kwa chakula tu. Kwa heshima zote.
Sasa unaanza kuniletea maji, baada ya kuanza kuleta chakula unaleta maji.
Hicho ndio chakula ulichoacha hapa nyumbani. Hebu niambie kwanza. Baba K, hivi unaacha shilingi ngapi hapa nyumbani hasa ili kwamba wewe ukija ukutane na maroast, manyama, masamaki, manini manini? Ni shilingi ngapi unaniachia hapa nyumbani? Au naingiza shilingi ngapi pale gengeni kwangu ili kwamba wewe ukija tena ukutane na hayo madude unayotaka uyakute? Eh? Nitafutie bwana basi. Ili anipe hela, wewe tena ukija ukutane na hayo marosti unayotaka. Kwa sababu vinginevyo mimi hela nipate wapi? Yaani huna nini mbele wala nyuma, umekaa tu unaingia unatoka unazungukia huku unarudia huku. Mimi nikupikie mahanjumati ule. Kunywa maji hayo kalale.
Basi tusilumbane sana, mimi naomba nitakalale tu.
Nilale na usingizi nimekwambia.
Kalale.
Sasa utanilazimishaje nilale kama una usingizi wewe kalale. Hata hivyo wewe ndio uliochoka. Mimi nimechoka nini? Yake ya Mungu. Nimepata hasara. Mjini hapa. Huna hela, huna chako. Umekaa hapo eti nataka mwana misuruali. Habari ndio hiyo. Kama ulikuwa ulijua ulielewa.
Gengeni. Mama K.
Bibi yako kaa ndani huyo. Leo umetoka?
Haya, nikusaidie nini? Nyanya bei gani leo?
Mia mia.
Namba za 500.
Eh?
Za 500.
Maana sijazoea kukuona nje.
Nakwambia unapenda kujifungia ndani hivi ni nini? Yaani unakaa tu ndani muda wote. Ndio wewe bwana akakwambia eh.
Yani unajua yani mimi binafsi sio kwamba Sadi ndo kaniambia, mimi binafsi huwa sipendi kuonekana nje bila sababu ya msingi.
Sasa kukaa na watu ni kuonekana bila sababu ya msingi. Sisi tunakaa huku nje wajinga. Haya, kaa huko ndani jifungie, labda utakuwa mweupe na joto la Dar es Salaam. Itakung'arisha. Huyo bwana ndo atakupenda zaidi. Maana hapa mjini. Labda huko ulikotoka umeambiwa kajifungie. Barikiwa.
Hivi mume wangu, mama mwenye nyumba yako ana matatizo gani?
Kuna nini kwanza?
Maana simuelewielewi, simuelewielewi. Ana shari, ana chokochoko. Yaani unajua ni hanipendi. Kwa mfano labda kuna yani akija kuomba kitu tu nyumbani kwangu, ukimpa, yani anapokea afu anakutuka. Yani anaongea yale maneno machafu yale ya Kiswahili Swahili, sio nini nini, yani nashindwa kumuelewa yule mama yukoje jamani.
Lakini unajua awali nilikwambia kwamba huu mji una mambo mengi. Kila mtu ana tabia zake. Sasa kinachotakiwa mke wangu ni kujali tu nini? Kujali tu mambo yako. Kwa sababu ukisema ufuatilie mambo ya mtu hapa mjini, utakuwa unagombana na kila mtu. Yule ni kuachana naye. Ushanielewa? Kwa sababu yule mama lazima imuume. Ushanielewa? Wewe kubadilisha mboga kufanyeje? Lazima itakuwa inamuuma. Unadhani anapenda sisi tunavyoishi maisha haya? Kwa hiyo unaachana naye kabisa. Umeelewa? Kwa sababu yule ukiachana naye hautolumbana naye. Umemaliza shughuli zako, unaingia ndani, unaangalia TV mpaka hapo mimi nitakaporudi. Umeelewa mke wangu? Alafu kingine sasa mke wangu. Unajua yule mume wake alikuwa anafanya kazi gani zamani? Yule mume wake, yule alikuwa mwanajeshi sema mstaafu. Ushanielewa? Kwa ile hela yote ya mafao umekula fia. Kwa hiyo alichambulia hii nyumba. Kwa hiyo lazima imuume. Lazima imuume. Si inamuuma kidogo, inamuuma sana. Na sasa hivi sasa kazi anayofanya udalali wa vyumba. Na ukimwona kwamba yupo yule mzee ujue vyumba hamna. Ukimwona hayupo ndo kimpatikana chumba Mbezi huko. Kwa hiyo cha kufanya kuachana naye kabisa.
Unajua mimi siwezi kugombana naye wala siwezi kumjibu. Nitamwangalia tu, lakini ana shari. Unajua siku moja kanikuta niko hapo nje nakaanga vitunguu. Hey, we, unakaanga vitunguu vyako vinatoa moshi, utaniharibia ndani.
Unaona sasa hapo? Sasa wewe kukanga vitunguu walibudali. Ile inamuuma, unajua harufu ya vitunguu mke wangu. Hata uwe wapi unajua kabisa mtu sasa hivi anafanya mambo. Na unavyojua sasa mume wako ninavyopenda yale mapukupuku manjale. Uyatengeneze na unavyojua kutengeneza. Kuwa na nyumba mjini sio kwamba kuwa na kila kitu. Unaweza ukawa na nyumba na ukawa unalala na njaa. Umeona? Kwa unachotakiwa mpenzi wangu kuwa makini. Kuwa mbali naye. Umemaliza shughuli zako, TV iko ndani, wakati TV ndani unaangalia. Ushanielewa? Na sasa hivi na mpango mmoja kwa sababu mimi na simu na pesa.
Shika.
Za nini pilipili mimi?
Au unataka nini sasa?
Nimekufuata wewe Mama K.
Basi nichukue. Unibebe.
Alafu Mama K, tabia ya kumfuatilia mke wangu mimi sipendi.
Eti ukome kumfuatilia mke wangu. Ndio kakwambia namfuatilia sio?
Sio kaniambia, wewe unashindwa kujali mambo yako kila siku unamfuatilia mke wangu. Lakini Mama K, wewe una mume wako mle ndani, ulizike na mume wako.
Na ulivyonifuata kujua kama nina mume mimi.
Pamoja na hayo, kipindi mimi naondoka nilikuambia Mama K kwamba mimi naenda kuoa kwetu.
Sasa ukiniambia unaenda kuoa basi ndio mapenzi yamekwisha. Unaniachaje? Eti umeniambia kwa ukiniambia mimi nisihitaji haki sio? Usinzingue. Tena kuna siku utatoka utaenda kazini ukirudi nimemuua yale meno yote.
Mama K, ukome hiyo kauli yako, unasikia? Na ole wako mfanyie kitu chochote mke wangu. Nitakacho kufanya Mama K, utajuta mimi kunifahamu.
Hebu anza basi usinzingue, ondoka hapa. Toka kwenye genge langu.
Mshenzi mkubwa, mwanamke unakuwa una adabu, unakuwa hata hujafunzwa mkoleni bwana.
Nakwambia ondoka zako, zidi mkoleni ndio nini usu nini? Toka hapa.
Mshenzi.
Mwenyewe. Nakwambia utaona, utajua mimi ni nani sasa.
Nataka niende Tandika mara moja nikanunue mahitaji hapa.
Sawa.
Tunaona vitu vimepungua sana. Kwa hiyo usi ukakopesha vitu.
Sawa mke wangu.
Hivi nilivyopanga ndio hivi hivi.
Sawa. Sawa.
Sawa, sichelewe kurudi.
Haya. Lakini mke wangu, kuna kitu kimoja. Unajua Uswahilini kuna vitu viwili. Cha kwanza kukopesha. Usipokopesha na maana unafukuza wateja moja. Lakini mbili ni kwamba nyongeza ni lazima mke wangu.
Sema hivi usikopeshe, naenda Tandika kununua mahitaji hapa hapa gengeni. Hakuna habari ya kukopesha hapa. Full stop. Sawa, baadaye acha maneno.
Hivi mke wangu unafahamu kwamba watu huwa wanaenda hospitali wanaandikiwa sindano 5 wanaomba moja nyongeza, hujui?
Wewe huyo tena.
Haya, safari njema mke wangu eh. Usisalimiwe salimiwe huko. Uwe na wazimu. Mimi aje mtoto mzuri hapa nini kaniache kuna nini kuna nini hapa? Yeye alishawahi kuona watu wanaume tunauza magenge au sijui nini tunatajirika. Tutajiriki. Wewe aje mtoto mzuri, naomba niongeze, ukose kumuongeza na wazimu, labda damu haichemki. Naende zake. Ah, karibu mtoto mzuri, karibu mrembo.
Asante, shikamoo baba.
Marhaba mtoto mrembo. Jambo eh.
Jambo.
Karibu.
Naomba unisaidie nyanya za 500.
Nyanya za 500. Leo mrembo nitakupa nyanya za kula hata siku.
Hey, mimi nimesema za 500.
Tatizo lako nini mrembo? Ehe. Na vitunguu labda nyanya, pilipili. Na papai kidogo. Ah, mimi sihitaji hela yako.
Sasa kwa nini wewe uitaki hela yangu?
Sitaki hela yako kwa maana kwa kweli sio siri, mimi nimetokea kukupenda sana. Na toka siku ya kwanza wakati mmekuja pale nyumbani kuja kujitambulisha na mume wako, nilitokea kukupenda sana. Roho yangu ikafanya pa. Na nimekuchunguza nimeona hakuna msichana mzuri duniani toka nimezaliwa ila ni wewe. Na huna kasoro yoyote. Na una sifa zote. Na imefika kipindi sasa hata nikinywa maji kiu yangu haikatiki.
Haya makubwa sasa.
Siku utakapolikubali ombi langu nadhani ndio siku ambayo kiu yangu itakuwa imeondoka.
Haya basi, asante.
Sawa, basi mimi naomba uende ukalifikiria ombi langu tafadhali. Nadhani kwa duniani.
Haya, baadaye.
Haya, asante.
Haya, asante.
Haya. Kwisha. Yaani kwisha. Kisha isha. Sisi ndio wataalamu wa maneno. La, jipe mwenyewe bwana, la iko hapa duniani bwana. No, something wrong. Ah, kushinei. Mbona umechelewa sana?
Nakwambia hivi, nimehangaika Tandika kote sijapata chochote. Hivyo nimetoka Tandika nimeenda Buguruni ndio kidogo nimejipatia dagaa hizo hapo. Yaani mambo ni magumu, hakuna biashara kabisa. Vitu vyote ni adimu.
Pole sana.
Buguruni, Tandika hamna kitu.
Pole sana mke wangu.
Nikwambie kitu? Ase hivi itabidi tubadilishe maisha. Yaani utafuta hata kijibarua kidogo ufanye wala ukikuingize kipato. Kwa sababu tukisema kazi ya gengeni tu peke yake hatuwezi kufika mbali. Yaani usibweteke, sio maisha kubweteka sasa hivi, maisha ni kusaidiana. Kama ni kukaa ndani umekaa vya kutosha. Hili genge haliwezi kutupeleka sisi popote. Tafuta kijibarua chochote mume wangu, ufanye, uingize hata 200 kwa siku. Kuliko ni kukaa hivi kutizamana hapo kwenye hicho kigenge. Nyanya hakuna sasa hivi, angalia. Banda jeupe. Umenielewa? Naongea na wewe umenielewa? Nasema sasa hivi utoke na ukatafute.
Sasa unataka mimi nikujibu nini? Eh? Umeshaanza maneno yako, mimi nimeshachoka bwana.
Nakwambia utafute chochote ufanye, unaniambia unataka nikwambie nini?
Bwana eh. Ah.
Sasa na hela ziko wapi kwanza?
Hela zako ziko hapo kwenye gunia hapo. Tafuta hela zako uzione hapo.
Wewe, hela ndio hizi, hizi ndio hela ulizouza leo.
Sasa mimi nasema wewe kama uniamini, hesabu bidhaa zako zote zilizokuwepo hapa pamoja na mauzo niliyofanya hapa.
Wewe. 3,000 wakati bado jeupe kabisa, hamna vitu, nyanya zote kila kitu kimeisha 3,000 jamani.
Hivi wewe mbona unapenda hela kama umezaliwa ukoo mmoja na Yuda?
Sasa ile msolo kupenda na nakwambia hela ziko na hela ziko wapi ile 3,000 vitu hakuna bado.
Bwana sitaki bwana, usinipigie kelele bwana. Ah.
Chakula tunakula tu, lakini hapana, siriziki.
Una maana gani wakati mwenzako mapishi yote nimemaliza hapa?
Hivi mke wangu Mama K, umeshinda hata kuchukua nyanya ukakatakata tu kachumbari ukaweka juu ya watu tukala angalau.
Hizo nyanya unazipata wapi? Hela kula ulinipa mume wangu. Mpaka na mimi mwenyewe ningekuwa na uwezo wa kuna nyanya naweza kukatia hapa nisingeshindwa kukata katia hapa nyanya, lakini hela sina na wewe hela huna pia ya kuacha nyumbani tukakatia hizo nyanya unazosema wewe.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba kitu chochote kitoka gengeni kwako kuja hapa nyumbani basi lazima kilipiwe, si ndio?
No, sina maana hiyo. Genge sasa hivi limefilisika. Nyanya ngapi ziko pale zilizobakia na hivyo vitunguu? Yaani sio kama zamani. Yaani genge sasa hivi pale hamna kitu. Mtaji umeyumba kabisa, umekata kabisa.
Nakumbuka hapo zamani kilikuwa chakula kikifika hapa mezani basi mtu sio unakula, unacheza draft. Hapa wali, nyama, nyama ya kuchoma, kachumbari, papai, ndizi, embe, chungwa, basi unacheza draft tu hapo. Ngoja ufikia kuingiza kwenye kingi umeshiba.
Sasa kipindi kile kweli ulikuwa unasema sikula bali ni kucheza draft. Kipindi kile uongo mbaya. Vijibuzibuzi vya mtu akikuta Mama K aishi kukupa tu bia, 20,000 30,000 uongo mbaya nilikuwa navipata sana. Sasa hivi mabuzi wenyewe wako wapi? Wao ndio wanataka wapewe. Sasa mimi angalia pale genge langu pale. Zile nyanya wao wenyewe ndio wanataka sasa hivi uchukue hela tena wahonge. Lakini kipindi cha nyuma pale mashallah. Vile vile vya masamaki tu na nyama nilikuwa navipata sana. Ndio maana ukaona kipindi kile tulikuwa tunakula vizuri zaidi.
Nashukuru kwa kusikia hivyo mke wangu. Na lazima ujue kwamba siku zote malipo huwa ni hapa duniani.
Of course, hela tuenda hesabu tu.
Na ulichokuwa unakitenda na unachoendelea kukitenda ni dhambi. Na hakuna dhambi isiyo na adhabu. Na bado.
Ndio maana nini tena? Huo ndio ukweli, najua unaumia lakini huo ndio ukweli. Kweli kipindi kile mabuzi yalikuwa ya kumwaga. Unaelewa? Na mimi nilikuwa kweli Mama K, Mama K kweli. Mwenzangu ni vipi tena? Ina maana umekosa simu ya kupigia mpaka uje upige kwenye ukuta wa nyumba yangu? Mbona si mstaarabu lakini wewe dada, unatafuta nini lakini wewe? Hem toka. Hem toka! Ina maana uone ukuta wangu naunguza hapa, uone ukuta wangu naunguza, unanipikia kwenye ukuta. Sehemu zote hizi uzione mpaka uje upikie hapa kwenye ukuta. Na kuza unajua thamani ya hii nyumba. Mbona unakosa wastaarabu watu wengine? Au kwa sababu nyama ndio unataka kunionyesha kwa unajua sana kula nyama. Nishazila sana hizi. Kwa taarifa yako nishazila sana.
Sasa mama, nitawezaje kupikia?
Nakwambia hivi tena unisikilize vizuri. Nimekuambia hivi, marufuku leo kukanyaga pale kwenye ukuta wangu kuweka jiko lako. Ha nini? Tajiji.
Nitapikiaje juu juu?
Tajiji. Sasa pikia vinyama nyama vyako pale, siku nyingine nakuja kuzimwaga utazikuta chooni. Hey, unijui. Chezea Mama K wewe.
Mbona leo umewahi kurudi?
Leo bosi wangu ameamua kunisaidia.
Huwa anakusaidia mara kwa mara.
Mara nyingi huwa ananisaidia, si unajua bosi wangu mimi kama mzungu.
Ii. Basi kama ni hivyo, wewe bosi wako ni mtu mzuri.
Sawa.
Alafu nimekumbuka kitu kimoja.
Kitu gani hicho?
Hivi swala la kuhama hapa limefikia wapi? Maanake naona kimya.
Unajua mke wangu Pela, swala la kuhama hapa mjini Nisikurupuke kwa sababu kuna kodi ya miezi 6 na vile vile hapa mjini hakuna chumba cha shilingi 35,000 wala 45,000, chumba shilingi 50,000.
Sadi. Hivi unajua mama mwenye nyumba bado anaendeleza vituko vyake?
Kwa kufanyaje?
Leo mchana kanikuta hapo nje naunga mboga. Hilo timbwili aliloniangushia. Oh, angalia usiweke jiko lako kwenye ukuta. Sio nini nakubeba jiko na mpaka nirushia alma nusla niunguze miguu.
Kwa hiyo hujafanya chochote?
Sasa nitamfanya nini na nyumba ndo ya kwake?
Ufanya jambo zuri sana mke wangu, kwa sababu unajua mtu kama yule anatafuta sababu. Ni kuachana naye, kila mtu kujali mambo yake. Si unajua mama wengine wana matatizo sana. Unasikia? Ewa.
Kwa hiyo kwa mwalimu.
Kwa matama pela wala usijali. Kwa sababu kuna vile vile kitu kingine kinachoniumiza kitu, kuna ile nani ile kodi ya kumpa dalali 50,000. Kwa hiyo siwezi kukurupuka, lazima nijipange. Unasikia Pela? Yeah, naomba unielewe. Pela. Pela. Alafu leo umependeza. Unajua uoga wako tu kuvaa nguo fupi, lakini mguu unao mke wangu.
Yaani usiwe na haya wewe, kubwa zima lione vile. Kwa hiyo ndio maana hutaki kwenda kazini, hutaki kufanya nini, unashinda hapo nyumbani kutwa nzima kwa ajili ya kuangalia wake za wenzao kutoka bafuni, si ndio maana yake? Hivi mbona hujitambui wewe mwanamume gani? Kubwa zima akili huna hata kidogo. Kumbe ndio maana nikikwambia wahamishe, wahamishe hapa ndani siwataki, hutaki kuhamisha hutaki.
Bwana kelele bwana wewe unanikusipia kelele. Wewe unataka mwanamke wako akitoka bafuni apite hapa alafu mimi nikimbie nikajifiche, si ndio?
Ah, inatakiwa kitoka kuoga, wewe unatoa kiti chako tena hapo mtu mzima ovyo, unakaa hapo kwa sababu kumwangalia anapotembea. Ndio hicho kinachotakiwa, si ndio maana yake?
Hivi mbona unakuwa una adabu? Kwa nini unazungumza maneno yasiyokuwa na adabu? Kwa nini?
Tena sasa nikwambie kabisa unielewe. Ole wako, nisikie chochote kuhusu mwanamke. Utajua mimi nani.
Ah, mkuki kwa nguruwe kwa binadamu uchungu eh.
Utajiju. Kama ulikuwa ulijui ile utajiju nakwambia.
Basi utajiji wewe sio mimi. Unakula mpaka vifaranga. Wewe kama kunguru mweusi bwana, sio na madoa bwana. Hata vichupi vya watoto vichafu wanabeba. Nini bwana?
Kijana, kijana, kijana. Kijana. Vipi mbona unafunga duka langu bwana? Vipi? Ha? Mbona unafunga duka langu? Nani kakwambia ufunge duka? Sina kuuliza wewe, nani kakwambia ufunge duka? Na mfuko wa nini? Huo mfuko si vitu vya dukani, unapeleka wapi wewe? Unapeleka wapi vitu vya dukani? Ha? Hebu. Ha! Ndio maana duka yangu linakufa kwa sababu vitu unatoa. Unapeleka wapi hivi vitu wewe? Ha? Alafu mfuko umetuna humu. Shehe. Ndio maana mimi nafilisika, kumbe shauri yako leo utakuona. Leo utakuwa shehe. Leo utakuwa mpaka chupi, nakuvua mpaka suruali. Kaa vizuri bwana. Wewe nitakupiga, nitakuua nakwambia nitakuua, nitakuua. Usiniite ujinga wangu. Wewe. Nipe funguo. Ndio maana duka yangu linafilisika. Kumbe vitu vyote anatoa mpaka miela na miela anatoa kwa sababu ya upumbavu wake. Wewe.
Sikiliza bwana. Ninachotaka uaminifu. Fanya kazi kwa uaminifu. Sihitaji uniibie hata kibiriti dukani kwangu. Sitaki. Umenisikia bwana Sadi? Tuishi kama marafiki bwana. Sitaki ugomvi na wewe. Na ukisubutu kuniibia, mimi nitakufukuza. Nitakufukuza.
Wewe umekuja saa ngapi?
Muda mrefu tusijisikii poa.
Sasa ujisikii poa ndio umekaa hapa.
Kichwa kinaniuma kweli.
Kwa hiyo ofisini umemwacha bosi wako?
Bosi kaamua tu niwahi kurudi.
Nenda ukapumzike basi.
Shikamoo bosi.
Umefuata nini wewe asubuhi asubuhi yote?
Funguo za ofisi.
Fungua dukani eh? Yaani unataka fungua dukani uendelee kuniibia, si ndio unavyotaka?
Hapana bosi wangu, zile zilikuwa tamaa tu.
Unajua hilo eh? Unakumbuka kwamba tulishaongea wewe na mimi kwamba ukiniibia hata kibiriti dukani kwangu nikufukuze kazi. Unakumbuka hiyo?
Nakumbuka bosi.
Sasa kama unakumbuka, naomba uondoke.
Naomba unisamee bosi wangu.
Naomba ondoka.
Nisamee bosi. Nitampeleka wapi mke wangu bosi wangu? Naomba nisamee. Nisamee bosi.
Sikiliza.
Nisamee bosi wangu.
Naomba nisikilize. Mlango ule ulikoingilia na ndio utokee ule ule. Sasa hivi ondoka.
Bosi nisamee bosi, nitakwenda wapi na
Na nakwambia pesa zako unazonidai mimi sitokulipa. Nitafidia zile ambazo wewe ulikuwa unaniibia dukani kwangu. Nenda bwana. Kijana, nitakuumiza. Nitakuumiza, nitakuumiza. Ananiibia alafu anakuja hapo kunidanganya danganya tu kwa upumbavu wake. Kwa nini?
Baadaye nitaenda nikazichukue kule. Sawa. Ina maana muda wote mimi naongea peke yangu?
Uko unasemaje kwanza?
Ha! Kwa hiyo toka mwanzo naanza kuongea mpaka namaliza hujanisikia chochote kile nilichokuwa nakiongea.
Nimechoka, niambie basi. Uko unasemaje?
Una mawazo gani?
Sina mawazo yote.
Kweli? Nimesusa sikwambii nilichokuwa nataka kukwambia.
Niambie basi.
Ah, toka hapa nenda zangu nje.
Shikamoo bosi.
Hivi wewe kijana, kuna kitu gani ambacho umekisahau katika duka langu? Wewe nakuuliza.
Hakuna bosi wangu, nilikuwa naomba unisamehe.
Ungejua hayo usingeniibia. Wewe ulitaka kunikomoa mimi ili nifilisike ili duka, maisha yangu yaharibike. Ndio ulivyotaka wewe. Sasa mimi nimempata kijana mwingine anauza, ana heshima, sio mwizi kama wewe. Duka langu naona linafufuka. Unataka tena uliue, si ndio?
Hapana bosi.
Sasa bwana, naomba uondoke. Nitakupigia kelele za mwizi sasa hivi, ondoka. Ondoka bwana. Toka hapo bwana. Mwizi mkubwa wewe. Unakiona sasa kiduka changu kimeshaanza kufufuka, basi unarudi tena hapa uniibie. Naomba mimi nirudi, urudi wapi wewe? Mwizi mkubwa wewe. Toka hapa, sitaki kukuona. Umetumwa wewe? Ala. Ana taibu. Mimi naomba nirudi dukani kwangu. Toka hapa. Jinga sana wewe. Ala. Duka langu ndo kwanza linaanza kufufuka. Unataka kuja kunitia mkosi hapa mimi dukani kwangu hapa? Mimi nifilisike kwa sababu ya wewe ujinga wako? Jinga.
Ah, Sadi.
Mzee.
Vipi?
Sawa.
Samahani, naona umesubiri sana bwana. Unajua nilikuwa nakula kidogo pochopocho chai na nini na nini tena, si unajua tena asubuhi kumekucha bwana. Ehe.
Da. Mzee wangu mimi na matatizo makubwa sana.
Matatizo gani tena?
Nimefukuzwa kazi pale.
Lini?
Tokea juzi nimefukuzwa kazi.
Sababu
Sababu hamna, mimi nimejitahidi sana kumuelewesha yule mzee, lakini yeye mwenyewe tu kaamua kwamba sasa hivi anakaa yeye dukani. Nimemwomba sana, nimemuelewesha juu ya mimi na mke wangu ninavyoishi, lakini akasema hapana, nirudishie tu funguo zangu.
unajua ndio tatizo la hizi kazi za kuajiriwa, hazina muamana hizi. Unaona, unaweza kuwa unajikuta kwamba ni mfanyakazi mzuri na lakini siku moja au kosa dogo tu wakati mwingine. Au wakati mwingine mtu anafikiria tu moja kwa moja.
Lakini kingine kinachoniuma mzee wangu kwamba nimefanya kazi pale muda mrefu na yule mzee mpaka ofisi kufikia hatua hiyo, lakini hakuna nilichoambua, hakuna kabisa zaidi ya ule mshahara ambao nilikuwa napata.
Ndio. Ndio. Oh.
Unaona, na hajasema hata kwamba chukua hata hichi kiinua mgongo, hakuna. Basi kwa hiyo ninachokiomba mzee wangu, mimi sasa hivi sifikiri kutafuta pesa hapa, nachofikiria kutafuta pesa nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Nataka nielekee huko na niyo Sumbawanga huko.
Sumbawanga? Eh.
Kwa sababu kule kuna wachimbaji wadogo wadogo ama wachimbaji, kwa hiyo inabidi niende kule kwenye machimbo.
Ndio, ndio, ndio. Aise.
Lakini sasa mzee wangu, anakuomba sana, Pela atabaki hapa, nitakuachia.
Pela atabaki.
Pela nitamwacha.
Lakini kodi si umeshalipa miezi 6. Ah, tatizo hakuna hilo. Sisi tutakuwa nayo. Tatizo dogo sisi tutalimaliza, kubwa basi tutakupigia simu. Sio unajua mitandao siku hizi.
Nashukuru sana mzee wangu.
Haya sana.
Basi akija mama utamueleza.
Wala haina tatizo.
Pela, amka basi kidogo mke wangu.
Bwana.
Amka kidogo, kuna kitu nataka nikwambie. Naomba unisikilize kwa makini mke wangu. Hadi sasa hivi mambo yameharibika. Nimefukuzwa kazi.
Sadi, umefanya nini?
Sijafanya kitu chochote. Yaani bosi mwenyewe kaamua aje kukaa mwenyewe.
Nimejitahidi sana kumbembeleza, nimemuelewesha juu ya maisha yangu, lakini hajanielewa. Ukiangalia hata siku moja mimi sijawahi kuitia shoti ile ofisi wala kuchelewa pale ofisini. Sijui mimi na mkosi gani.
Sasa tutaishije humu ndani?
Ila mimi hapa niko na plans niondoke kabisa kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Niende hata mkoa mwingine kabisa nikatafute maisha. Unaelewa? Ila sasa upande wako wewe mimi nitakuacha. Ndio.
Sadi usiniache.
Nitakuacha hapa kwa sababu gani? Kule mimi sinaenda kutafuta pesa, na tukiachana hivi ni kwamba mimi kwenye akaunti yangu kuna pesa kidogo, kwa nitakuachia kadi ya ATM. Na kuhusu hapa kodi, mimi nishalipa kodi ya miezi 6. Kwa hiyo hakuna kitakachoharibika.
Sadi, sasa mimi nitawezaje kuishi bila wewe jamani?
Utajitahidi hivyo hivyo, bora uishi hapa kwa mimi kurudisha kule kijijini kwenu Pela. Unasikia Pela?
Sasa uko unategemea ukaa kwa muda gani?
Nitakaa mwaka mmoja tu.
Sadi, mwaka mmoja mimi nitaweza kuishi bila wewe jamani?
Usiwe na wasiwasi, mimi nimeshaongea na Kasimu kila kitu. Kwa utakuwa chini ya Kasimu. Kwa hiyo hautakuwa peke yako, na maana Kasimu atakuwa kama babangu. Na atakuangalia vizuri, tunasikia. Na tatizo zote ikitokea, na maana mawasiliano si yapo, simu mimi sinayo. Wasiwasi yako ni nini?
Sadi, hata sikuelewi jamani.
Kiume nuna unakuwa unakosea. Nahitaji baraka zako. Sikia Pela? Nakupenda sana mke wangu.
Karibu.
Asante sana mzee wangu. Mimi safari ndio ishakuisha.
Ah, ndo tayari. Mara jana ulisema kwamba unaondoka na asubuhi na basi. Naona umeghairi unaondoka na treni.
Nimeamua niende na treni nishukie pale Tunduma, nachukua basi.
Mafu baadaye unaunganisha na basi. Sawa.
Sasa nadhani hakuna kitakachoharibika, kila kitu kitakuwa sawa kama tulivyoongea.
Wala haina tatizo.
Nashukuru sana mzee wangu.
Mimi nakutakia safari njema tu.
Na nahitaji sana baraka zenu za wewe pamoja na mama.
Ana taarifa hiyo mama yako, ile katoka tu kidogo. Basi haina tatizo.
Haya, nashukuru sana mzee wangu.
Safari njema.
Haya.
Haya, asante.
Haya.
Na mama naye ndo.
Ananisindikiza tena.
Haya, asante.
Haya. Pela mke wangu, unatakiwa kuwa makini sana, isije ikawa tofauti na kama tulivyoongea. Unatakiwa muheshimu Kasimu pamoja na mke wake na majirani wote wanaotuzunguka hapo. Hao ndo ndugu zako utakaoishi nao mpaka mimi nitakaporudi. Nisikie mke wangu. Na mimi naenda huko kwa swala hili moja tu, kwenda kutafuta pesa. Nisije nikarudi hapa ikawa tofauti Pela. Na nitaendelea kuwa mwaminifu kwako mpaka nitakaporudi. Unanisikia mke wangu? Nakupenda sana, nakupenda sana Pela. Sina jinsi, inabidi iwe hivyo. Nasikiliza Pela.
Mlango uko wazi.
Pera, ninaona kwamba una huzuni sana. Na pia nakuona kama huna furaha. Ila tunachotaka nikwambie kwamba wewe uko mikononi mwangu. Kwa hiyo shida yoyote iwe ndogo iwe kubwa, Yaani mimi ndio mtu ambaye natakiwa nizimalize hizo shida. Kwa hiyo naomba usiwe na wasiwasi kwa hilo. Hilo la kwanza. Nadhani umenielewa hilo. Hilo la kwanza. Kila la pili ni kwamba mimi nataka nihakikishe kwamba shida kubwa na ndogo lazima mimi nizimalize, nizitimize. Sina pesa sawa, lakini niko tayari kuuza kitu chochote kile ili mradi wewe ukamilishe hiyo tatizo lako na uishi vizuri kwa raha bila matatizo yoyote. Sawa. Na vipi kuhusu lile ombi langu, labda
Niache kwanza.
kuache kwanza eh? Basi vizuri, ngoja mimi niende nikuache upumzike, sawa? Marahaba mrembo. Karibu mrembo.
Asante.
Unahitaji nini mrembo?
Nyanya na mboga za majani.
Nyanya na mboga za majani. Haya. Vipi? Hizi zinakutosha?
Zinatosha.
Kama hazitoshi sema.
Zinatosha.
Na tutembee vichanga vingapi?
Kimoja.
Kimoja. Chukua na cha pili bwana mrembo. Haya, kuna lolote tena lingine la zaidi? Hapana, hapana, hapana. Wala usihofu mrembo, usio na wasiwasi. Usihofu. Hiyo kana eh. Shida nyingine, tatizo lingine? Usiogope.
Yani, unajua toka Sadi ameondoka, yani unajua mimi sijazoea kulala peke yangu. Kwa hiyo yani inakuwa kila nikilala naogopa ogopa.
Kuhusu hilo swala kulala peke yako, sijui ulinzi pale nyumbani, wewe mwenyewe nadhani unaona ulinzi wa kutosha huko. Pana geti pale. Alafu isitoshe mimi mwenyewe usiku huwa ninatoka, natembea tembea pale. Hasa karibia na chumba chako. Mara nyingi mimi huwaga nakaa pale yani. Kwa hiyo ulinzi unao wa kutosha, usiogope. Sawa. Kwa hiyo lolote utakalokuwa nalo, yani lolote ambalo utakuwa kuwa nalo ambalo unalihitaji, yani unalihitaji moyoni mwako, usiogope kuniambia, wewe niambie.
Asante, mimi naenda kupika.
Ukiona tatizo lolote usiniogope, naomba uniambie. Wewe uko mikononi mwangu bwana.
Asante. Mimi naenda kupika.
Haya, lakini leo nitafurahi zaidi kama hivyo vitembele hivyo nitapata angalau kidogo mchuzi ndio niungia. Sawa mrembo? Sawa eh? Bye. Ni bahati. Mtu mzuri kama huyu kwa kweli mimi nimwache huyu. Eti nalala peke yangu, naogopa. Anaujaribu umeme kwa kutumia ulimi huyu, baadaye kutumia testa eh. Wengine tubipi bwana, tunapiga simu yetu muda wote imejaa vocha. Na hatuoni kichaka, sisi tukiona kichaka tu basi ujue mavi yanauma. Sijui nikamwambiaje maangushi rafiki yangu.
Hey, bibi. Unatokea mzima mzima, utaki niingie ndani kwako?
Mama bwana.
Naona unatawa ndani. Kutwa kucha hutaki kutoka nje. Unajifungia uchoki.
Ndio nilivyozoea mama yangu.
Hivyo zoea. Sasa kuna habari fupi tu nimekuja kukupa mama. Ugwadu uliokuwa nao usije ukathubutu ama ukalongwa kuchukua mwanamume wa mtu hapa mtaani.
Subiri wako aje. Wa kwako yupo, msubiri atarudi. Unanisikia? Nikisikia umechukua mwanamume wa mtu yeyote hapa mtaani, mama, utakurudisha Morogoro kwa mfumba macho. Alafu ndo utajua hili kweli jiji. Sio kule ulikotoka uchokorani. Nikwambie kabisa.
Hivi we mama una matatizo gani hasa?
Sina tatizo hata kidogo. Wewe unavyoniona nina tatizo.
Kwa unaona mimi malaya sana, si ndio?
Ndio maana yake. Nisingetoka huko nikaja kukanya kama wewe sijakuona kama ni malaya. Nimekuona malaya ndio maana nimekuja kukanya. Kwa tafadhali tafadhali usubiri wako waje. Habari ya kujipitisha pitisha kwa waume wenzio ukome.
Sasa nisikilize kwa makini. Ili kukuonyesha kwamba mimi ni professional malaya, nitaanza na mumeo.
Unasemaje?
Habari ndio hiyo, usichokisikia kitu gani? Nitaanza na Kasimu.